Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Chipuputa katika kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo hii leo tumetembelea familia ya binti Zulfa Hassani ambaye ana umri wa miaka 13. Na tumefika hapa, binti huyu ana changamoto ya ulemavu, ni mlemavu wa viungo, miguu yake na mikono yake vyote havifanyi kazi. Lakini pia ana changamoto ya akili na hawezi kabisa kuzungumza. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na familia kuona namna gani wamekuwa wakipambana na malezi ya binti huyu, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipitia hasa katika kumhudumia, hali ya kimaisha na vitu vingine kama hivyo. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Mimi naitwa Amina Ally Abdalla Makumba. Kijiji cha ninachokaa ni Mtegu ya Lindi. Kwa homa ilivyompata baada ya kuzaliwa, amezaliwa vizuri, baadaye karibu mwezi mmoja akaanza kisa cha kulia. Amelia, watu tukashangaa analia kitu gani mtoto. Tukamwona tu mtoto anaanza kubadilika. Nikimsimamisha miguu inaregea, haina nguvu na kichwa kuanza kupefuka kwa kikubwa. Tukimchunguza sana zaidi akili hana wala anachofanya hakijulikani. Yaani hapo kama sehemu ya kujisaidia choo, anajisaidia tu pale pale alivyokaa, mkojo pale pale, kusema asemi, hata kula kule. Tukimpa chakula, tukajaribisha kumpa chakula, chakula hawezi kumega mwenyewe mpaka tumkatie katie, njo baada anachukua anakula mwenyewe.
Wakati alivyokuwa mdogo, mlivyoona hayo mabadiliko, mliweza kuchukua hatua yoyote kama familia, labda kwenda kuwaona wataalamu wa afya na vitu vingine?
Tulijaribu kwenda kwa wataalamu wa kienyeji tukatabika naye, ile tukashindwa, tukasema ngoja tuende hospitali, hospitali tukashindwa. Basi ikawa bado tumekaa naye tu.
Na mlivyoenda hospitali, pengine nini mliambiwa kuhusu shida ya mtoto wenu?
Tulipoenda hospitali wakatuambia kusema hii shida amezaliwa nayo na haitawezekana hospitali kwa sababu viungo vyote vimelegea, kila tukijitahidi haitawezekana.
Lakini nyinyi tu ndo mlichelewa kugundua.
Si ndio tuliochelewa kugundua, sasa wenyewe waliogundua ndio wakatuambia hivyo.
Na umekuwa ukikaa naye vipi kuhusiana na malezi, namna ambavyo mnaendelea kumtazama, kumsimamia mpaka hivi yupo katika umri huu?
Tulikuwa tunajitahidi kumwangalia na mazoezi ya kusema tumsimamishe, tumtembeze. Ilikuwa tukimtembeza miguu hii bado anaiburuza. Anaiburuza na tukimkalisha muda mwingine kiuno kilikuwa kinaenda, akifanyi kazi anaanguka.
Na pengine mama yake yuko wapi?
Mama yake bahati mbaya ameondoka jana, amefiwa na babake mzazi Liwale, ameondoka jana.
Mmekuwa mkipitia changamoto gani hasa? Tunamwona sasa hivi ni binti mkubwa ambaye anatakiwa kufanya kila kitu kufanyiwa.
Kwa mfano kama akijisaidia kumweza peke yangu kumbeba simwezi, mpaka niite jirani anisaidie, njoo tunambeba, tunaenda kumsuluza maji, tunanyanyua, tunakuja kumweka barazani.
Kwa hiyo hata wakati wa kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ni wewe ndio unayepaswa kuwa unambeba.
Mimi ndio ninayemshughulikia.
Je, unaona hiyo hali unaendelea kuimudu mpaka sasa hivi? Tunaona umri unazidi kusonga mbele.
Kwa hivyo kumbeba peke yangu siwezi, mpaka kama hivyo naombea kina dada njoo mnisaidie kama nikiwa nao pamoja.
Na ukiwa peke yako inakuwaje sasa?
Nikiwa pamoja, nikiwa peke yangu njoo hivyo hivyo namburuza tu, namburuza mpaka nyuma huko, basi anachafuka chafuka, narudi naye nakuja kumuweka.
Sasa tunajua huyu ni mtoto wa kike na katika umri ambao yuko nao sasa hivi mara nyingi mabinti huwa wanakuwa wameingia kwenye hedhi. Akiwa katika kipindi hicho, na mnawezaje kumsaidia na hivi hawezi kujifanyia kitu chochote mpaka nyinyi mfanye?
Ukimweka hilo, bahati nzuri Mungu amejalia hilo, ukimweka alitoi. Kwa sasa hivi naweza nikamwacha, kwa mfano kama hapo alivyokaa hapo, naweza nikaondoka nikaenda kufanya shughuli zangu, nikarudi nikamkuta hapo hapo.
Sasa kwa mazingira ya sasa hivi tunaona mambo yanabadilika siku hizi, vijana, binadamu wanakuwa na tabia za hovyo. Unakuwa na amani kweli ukimwacha binti nyumbani na ukaenda kufanya shughuli zako?
Sitakuwa na amani kwa sababu hapo mpaka nimwache mtu ninayemwamini, nimwachie huyo kijana huyo, ndio naondoka vizuri.
Sasa kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi, wewe unaomba kitu gani binti yako aweze kusaidiwa?
Mi naomba msaada kama kiti cha kukalia kwa huyu binti huyu, Kipindi ninachotoka nimkalishe hapo ili namsukuma nenda ninakoenda.
Kwa msaada wote ambao umekuwa nao kuweza kumsaidia huyu binti Zulfa Hassani, unaweza kututafuta Faida Online TV ili kuona namna ambayo unaweza kumtembelea kwa chochote, kuwa na msaada wowote, aidha una msaada wa chakula ama mavazi ama kitu chochote ambacho unahisi unaweza kumsaidia. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe tena kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.